Matokeo leo yamewabeba. Ndio maana leo uone hata kelele za Mangungu, usikii kelele za Mo. Yaani matokeo leo yamesawazisha mambo mengi.
Makosa.
Na sisi tunawapongeza kwa upambanaji wa namna hiyo. Wachezaji leo wamejua kwamba jamani, hawa jamaa wanafokewa sana.
Wachezaji wameamka.
Wameamka. Wameenda kuwakumbusha kwamba ile slogan ya hatoki mtu ngoja tuirejeshe.
Kwa wamerejesha kwa Mkapa toka tena. Wewe umeridhika kabisa.
Wameirejesha. Tunafanyaje sasa? Si wameshinda? Si wameshinda? Lakini si wameoga afu wanaenda wapi? Robo finali. Yaani mimi nachoshukuru kwamba Simba amefika robo finali.
Amefikaje tena nayo Uchebe, mbona tuchanganya sasa?
Waandishi na wachanganya tena. Kwa hiyo nyinyi bado hamjaiona Simba robo finali.
Hatujaiona ndio, tuambie amefikaje.
Ana pointi ngapi?
Ana pointi 5.
Alafu Stade Malien?
Acha na Stade Malien, kuna Stade Malien.
Stade Malien
Acha na Stade Malien, angalia kule kwako. Nini shida?
kugumu, kuna ugumu unatoka wapi tena?
Wao wamekuambia kitu kimoja, Uchebe anamaanisha kitu kimoja, anasema kwanza wana kikosi kizuri, kikosi ambacho kinaweza kumpiga goli 5 Young Africans.
Wameshaanza kuleta jeuri.
Ndio wanasema wenyewe.
Ngoja kwanza. Yaani hizi pointi 5 za kafu zinawapa jeuri hivi.
Goli 5 mtaratibu.
Ngoja na waulizeni, naomba mniambie. Yaani leo Simba kumfunga Stade Malien, ambaye Stade Malien amekuja na maelekezo kwamba jamani, huu uwanja unaweza kuharibiwa. Hii mechi msione watu wamekuja, hao watu wamekuja kwa mpango mahususi. Umenielewa? Na shukuru kwamba huyu golikipa wetu Diarra si ndio alikotoka?
Ndio.
Akawaelekeza jamani, okoeni jahazi huko.
Itazama.
Nyinyi si mmeshafuzu. Kuna mtu ambaye anaweza kafikia pointi za Stade Malien?
Hakuna.
Hamna. Sasa kwa nini afanye nani? Afanye kufuru hapa hujuma.
Afanye hujuma.
Yuko nyumbani hapa na Simba inatakiwa aonyeshe umwamba wake kwamba hapa toki. Ile goli la mipango kama hujui.
Kumbe lile amepata.
Wewe ulijua kwamba ile goli linaongeza kufungwa nawe? Au hujaangalia vizuri?
Sasa umeona wamefunga.
Ngoja, magoli mabeki walikuwa wanne kule nyuma. Wote wako kwenye mstari wa goli. Alafu hapa mbele golikipa hapo anaenda kulala. Uone ni mipango hiyo na wewe.
Wewe umeamua wenyewe.
Ilikuwa imetengenezwa.
Lakini wangetulia Simba wangepiga hata goli 3 kipindi cha kwanza, unaona?
Wangepiga kwa nani?
Kuna goli wamezikosa kosa pale na tena.
Kwa timu gani nakuuliza? Kwa timu gani?
Wangeifunga Stade Malien.
Ai, na wewe. Ilo sio nani bwana, na wewe sio Mashujaa.
Sio KMC.
Sio KMC ile ya juzi.
Kuna umemwona Anicet Oura?
Nimemwona.
Bwana, wenyewe wanakuambia yule Anicet Oura siku ya tarehe 1 itakuwa shida sana.
Wao watuambie kama anafaa msimu ujao aje Yanga.
Kama nafaa?
Msimu ujao anakuja Yanga.
Kwa kipimo kizuri cha mchezaji mzuri anatakiwa aje Young Africans.
Yes. Kwa hiyo kama wao wanatuthibitishia Anicet Oura ni mzuri, msimu ujao tunamchukua tunamweka Yanga. Yeah. Wao watuambie tu ni mzuri, tumfanye kama tulivyomfanya Chama, tumjaribu kwanza, tumweke kwenye kikosi. Unajua Yanga pale ni kikosi kikubwa. Yaani mchezaji akionekana Yanga, timu yoyote anaenda kucheza.
Timu yoyote?
Anaenda kucheza na Kibabage.
Mfano mzuri na Kibabage.
Si umemwona? Yaani mchezaji yeyote ukiona amecheza Yanga na ameanza first 11, amebahatika kwanza first 11, nenda timu yoyote anacheza. Kwa hiyo hivyo vitu havihitaji mjadala. Kwa hiyo kama Anicet Oura ni mchezaji mzuri na anaonyesha kiwango cha juu, basi msubiri msimu ujao aje cheze Yanga ili tuambie huyu Anicet Oura ni mzuri au sio.
Young Africans.
Hapo nimeona kuna propaganda zinaendelea. Watu wa Simba ni wanafiki washenzi kweli.
Unasemaje?
Eti kwamba Anicet Oura alikuwa anamweka Pacome nje.
Ulikuja jisikia sasa?
Yaani jamani, kweli kipato huleta majivuno.
Lakini kwa kiwango kile inawezekana ikawa kweli lakini.
Ah we, mwaka gani? Mwaka gani?
Inawezekana ikawa kweli.
Mwaka gani?
Wewe fuatilia.
Mwaka gani?
Fuatilia.
Ngoja nikwambie mimi ninavyojua rekodi zangu za pale ASEC Mimosas.
Niambie.
Wa kwanza alikuwa Stephane Aziz Ki. Alivyotoka Stephane Aziz Ki akaja Aubin Okram alienda Simba.
Au unazungumzia ma MVP au?
Yes.
Twende.
Sio mmesema alikuwa anamweka nani?
Ndio twende.
Alivyotoka Aubin Okram akaja nani? Pacome. Pacome amekuja nani? Hapo niambie jamani, tuwe tunaheshimu mpira basi.
Kwa kama wanaharibu soka hivi.
Yaani tuwe tunaheshimu mpira. Naambieni tuwe tunaheshimu mpira. Mimi sitaki leo kuongea vitu vya ovyo. Nataka niongee vitu vya mpira. Kwa sababu kesho nina shughuli nzito jamani, sawa? Kesho ndo taifa. Yaani macho yote ya watu wote wa Afrika wanatazama game ya Yanga.
Kwamba Yanga namna gani anaenda kucheza robo finali. Wakati huo AS FAR Rabat anafungwa, Yanga anashinda huko goli za kutosha, anaenda robo finali. Kuna watu wanaanza kutengeneza tuingie ubaridi. Wana Yanga niwaambieni, tusiingie ubaridi wa aina yoyote. Umenielewa? Nataka niwarudishe. Yanga anaenda kucheza na Belouizdad.
CR Belouizdad.
Umenielewa? Belouizdad tunaenda kucheza naye. Hakuna game yoyote ambayo Yanga iliwahi shinda goli tatu. Hamna game yoyote tuliwahi shinda goli ngapi?
Goli tatu.
Goli tatu. Tulikuwa tunashinda 1 2 1 2. Umenielewa? Sare. Game ya mwisho tunakutana na Belouizdad. Tunamlambisha goli 4. Kila mtu anashangaa, anatamka, kila mwandishi, mchambuzi yeyote anakuambia kwa Yanga hii haiwezi kumpiga goli 4 nani? Belouizdad hapa Benjamin Mkapa.
Belouizdad.
Uongo kweli?
Sure.
Hatimaye tunafanya yale maajabu na tunaenda robo finali. Leo hii Yanga mtu anatengeneza eti michezo mitano, Yanga ana goli ngapi? Ana goli 2, sio?
Na.
Yaani mtu anakaa sehemu anatengeneza, sijui ni mwandishi, si mchambuzi, anakwambia Yanga mpaka sasa hivi ana goli 2, ndio timu ambayo imefunga magoli machache kafu.
Nimekata.
Nataka tuambie kesho ndio tunaenda kufanya maajabu. Kesho ndio tunaenda kuonyesha ukubwa wa Yanga. Umenielewa? Kesho dunia inatakiwa isimame na iheshimu Yanga, ipigie saluti Yanga. Wewe njoo huku, nini unaongea? Utoke na nani? Umenielewa? Wewe kama familia yako inakula ugali maharage kila siku, usizungumze mimi naye kula ugali nyama kila wakati. Umenielewa? Mimi masuala ya umaskini nishahama huko. Kesho naenda kuonyesha nini? Naenda kudhihirishia umma kwamba Yanga ndio timu ya mpira kutoka Tanzania hii. Toka imeanza Yanga naenda kuonyesha ufalme wa mpira.
Mchezo utakuwa mgumu kiasi gani kwa Young Africans mchezo wa kesho?
Ugumu upo kwa sababu utambue jambo moja, tunavyoenda kucheza na JS Kabylie. JS Kabylie akitufunga Yanga kesho, yeye anakuwa nafasi ya tatu. Yanga anakuwa nafasi ya ngapi? Ya mwisho.
Mwisho.
Umenielewa? Wakati huo huo tunakuwa tumepoteza nafasi ya kwenda robo finali.
Anabakia nyumbani.
Wakati huo sisi tukishinda kuanzia goli 3 dhidi ya JS Kabylie, tunaomba Qur'ani yetu tuliyoipeleka kule Misri imbamize nani? AS FAR Rabat. AS FAR Rabat kule akifungwa, mimi ni moja kwa moja robo finali nazungumza kwa kishindo.
Kwa kishindo.
Umenielewa? Hiyo ndio mipango na mikakati ya timu kubwa. Sio sisi tunacheza kama best loser. Sisi sio tunacheza kama bonanza. Umenielewa? Eti kwa mfano, yani eti Yanga kesho anacheza. Unajiuliza Yanga hata kishinda anaenda wapi? Hata kifungwa Yanga anapoteza nini? Wao sio mpango wetu wa timu kubwa.
Kwa kama wanapoteza matumaini
Umenielewa? Yanga inaenda kupambana kiume. Yanga inaenda kuonyesha mpira ambao una faida kwenye soka la Afrika hii. Umenielewa? Yanga kwamba inaenda kuandika historia. Alienda kufuzu game ya mwisho. Umenielewa? Hawa watu wanaozungumza kwamba AS FAR Rabat leo haya. Wewe jiulize. Tulianza pamoja hii safari. Kuna muda alipofika kati kati ya mashindano akawa ameshajipembua. Umenielewa?
Endelea.
Yani unga na maji vikawa vimeshajitenga kwamba mwingine aende huko mwingine aende huko. Leo Yanga inaenda kucheza mchezo wake wa mwisho. Umenielewa? Mtu anakaa kwenye vigenga anasema tutaweka waganga 12 kuhakikisha Yanga sifuzu. Wewe ni nani? Na Biblia imesema, hata Qur'ani imeandika, kiumbe kilicholaaniwa kiwezi kulaani kamwe.
Kwa Simba imelaniwa?
Yes.
Imelaniwa na nani sasa?
Aliyelaani Simba wanajijua wenyewe.
Nani?
Waulize nini? Walisema nini? Albadili iko wapi?
Kwa hiyo Albadili wamejisomea, imewageukia wenyewe.
Walijisomea. Kwa hiyo Simba wasija kaleta yetu kusema finali.
Huyo mtana amefika robo finali.
Yes, tunampongeza katika hilo. Kwanza kwa makofi mengi.
Amefuzu na alama 5.
Mbona mwenyewe Uchebe apigi makofi sasa?
Sikiliza, ni wivu wake binafsi. Kama hayataki mafanikio yake. Yeye mwenyewe anayakataa mafanikio yake. Hayo ni yake. Sisi hatuwezi kujua.
Wana pointi 5 kama sisi hawa.
Umenielewa? Inawezekana bado wapo kwenye mgogoro.
Pointi 5 kama sisi.
Umenielewa? Wana mgogoro, umenielewa? Wapo kwenye mgogoro na viongozi wao. Si mnajua hilo?
Wana pointi 5 kama sisi.
Sasa inawezekana pia hata haya mafanikio waliyopata bado hawaamini kama viongozi wao wamefanya kazi.
Pointi 5 kama sisi.
Umenielewa? Kuna mechi nyingine, ndio maana sasa hivi unaona kama wanatafuta nafasi ya kuangalia kucheza na Yanga ndio viongozi wao waonekane kwamba wao ni bora.
Wana pointi 5 kama sisi. Pointi 5 kama sisi, tunalingana pointi. Makundi tofauti, tunalingana pointi. Wana pointi 5, tuna pointi 5.
Na sisi tunasema tunawapa pongezi kwa siku ya leo walichokifanya.
Kwa kulingana pointi sisi na wao.
Tukiwa na kipolo.
Asante. Tunaendelea.
Na maana ya kipolo nini?
Unajua katika msafara wa mamba na kenge wamo.
Kikilala inakuwaje kipolo?
Katika msafara wa mamba,
Kwa mamba.
Kipolo kikilala ujue kinachacha.
umenielewa? Taratibu taratibu kimoja. Yaani taratibu sasa unapokuwa kwenye interview kama hizi unakuwa mtaratibu.
Tafasiri yake kipolo kinalala kuanzia leo, kesho kinalala.
Kuna wakubwa wako wanaongea.
Mimi sina utaratibu leo kwako.
Umenielewa? Taratibu, wakubwa wako wanaongea. Tunakuelekeza masuala ya football.
Na mimi ninakuelekeza.
Unajua tunavyozungumza mpira, yani mtu kama ametoka ameenda kutafuta, anakwambia amerejea nyumbani.
Anamrudisha reli.
Tunavyozungumza kwenye masuala ya mpira, kurejea nyumbani kimpira unarudi Yanga. Umenielewa? Hivi vilabu vingine unakuwa umepotea tu, ni hatua ya utafutaji. Umenielewa? Kwa sisi tunavyokuwa tunazungumza tunaomba tuheshimiwe.
Ndio.
Ndio maana leo hatujaja hapa uenda wazimu. Tumekuja tukiwa na akili zetu timamu. Kuja kuangalia wadogo zetu wanafanya nini.
Kuja kwa support.
Na ndio maana tukawa support.
Kwa upande wa
Na alivyopata goli tumewashangilia sana.
Kweli?
Yes, sana.
Lakini wao wanaombea mabaya kesho. Wanasema kesho mtamatike kwa kukanyagwa ili mlingane point.
Wao na maisha yao.
Yaani ipo hivi, unajua siku zote mtoto mwenye akili ata appreciate mambo yote anayofanya mzazi wake.
Yeah.
Mtoto asiyekuwa na akili hataweza kuwa, yani akiona baba yake maskini, yuko yeye akishafanikiwa anaweza akasema huyo sio baba yangu, anamkataa.
Kwa hiyo nyinyi mmekuja kwa support leo wazazi wenu?
Umenielewa?
Tumekuja kwa support watani.
Sikilizeni, sisi ni wakubwa. Muasisi wa mpira nchini nani?
Yanga. Yanga.
Kwa hiyo mimi Simba anavyocheza nisije kuangalia?
Mdogo wetu.
KMC anavyokuja kucheza nisimwangalie? Singida anavyocheza nisimwangalie? Azam anacheza kesho. Umenielewa sio? Na Wydad.
Ndio.
Kwa hiyo mimi mnataka mniambie kwa kuwa nimeshafanikiwa nisimwangalie Azam? Is never, siko hivyo mimi Yanga. Lazima nimwangalie nini anakifanya. Anapokosea nimwambie. Mimi kama nilikuwa nimekosea kama mzazi, umenielewa? Natakiwa mtoto wangu nimuelekeze kwenye maadili. Mimi mzazi wako nilikuwa nakosea hapa. Ili ufanye vizuri, fanya hivi na hivi na hivi. Mtoto mwenye akili timamu atachukua nini? Yale mawazo yangu. Asiyekuwa na akili timamu atayapuuza. Umenielewa? That's why Simba alikuwa anaangalia baba alikosea wapi, nini nikifanya na akafanya vizuri. Na that's why hata leo tunampongeza. Ile slogan ya kwamba kwa Mkapa hatoki mtu imerejea. Au
Imerejea.
Na walizungumza jana kama wanataka warejeshe na wamerejesha kweli.
tunakosea? Yes. Wameirejesha.
Kumbe wakiamua wanaweza bwana.
Wanaweza. Kwa nini tusiwapongeze?
Na wanaamua tarehe 1 wanataka wamfunge Young Africans, wataweza?
Yaani sikia, ipo hivi.
Huko mengine.
Yaani ikifika sehemu mtoto anaanza kusema mimi umri nimemzidi baba yangu, ujue tayari ameanza kueuka.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Umenielewa? Utajua mwenyewe, utatafakari. Au watatoa comment wenyewe. Umenielewa? Sisi Yanga tumeshajiweka kwenye daraja jingine. Leo hii tunavyopambana, ngoja nikwambie. Leo nikwambie jambo moja. Leo Stade Malien tuliwaelekeza kabisa. Msije kwa kukamia. Hawa jamaa wana mchezo mkubwa wa kuonyesha wachezaji wao kama wamesajiliwa ni bora au sio?
Sio bora.
Umenielewa?
Msitulizane.
Tuliwaambia Stade Malien kule ametoka nani? Ametoka nani? Njoo, njoo.
Unaonaje?
Njoo. Njoo.
Unaona?
Mbona unaanza kunifokea?
Wametoa mbinu kwa mpinzani wetu.
Ngoja, njoo, mbona unanifokea? Njoo.
Wametoa mbinu
Kwa sababu uko robo final unanifokea?
yao.
Mziwanda kufika robo final unanifokea mimi?
Iko hivi.
Njoo.
Robo finali huyu hajafika.
Njoo.
Sisi na wao tuko sawa. Wana pointi 5, tuna pointi 5.
Umesikia? Ah, tayari. Haya basi sawa.
Uchebe tukamalizie basi
Haya.
Wewe unapiga kelele, Simba pointi 5, Yanga pointi 5.
interview. Tukamalizie.